Kwa ufupi, well, kampuni ya Star Times imekuwa kama familia sasa hivi. Kwa wale ambao wanafahamu, msimu huu uliopita wa season 9 wa BSS tulifanya nao bega kwa bega, ndo walikuwa main sponsor. Kwa hiyo nilipata kufahamiana nao sana, unajua ni miezi kadhaa kama 4 tulikuwa pamoja bega kwa bega, kwa hiyo wamekuwa kama familia. So wakiwa na function, kusema kweli wamekuwa wakini invite, ndio maana leo niko hapa.
Okay.
Yeah.
Kwenye Instagram yako kuna vitu ambavyo unaviposti lakini ni watu wako wa karibu. Kuna mama, kuna watoto, kuna wifi yetu tunaweza tukamuita hivyo, lakini pia na Madam Rita.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Watu hawaoni ukipost labda wale washikaji wengine ambao watu wanakujua nao, labda wakina Sugu ambao umekuwa nao way back, wakina Professor J.
Yeah. Yeah. Yeah.
Waga kuna tatizo kidogo la kuwaposti hao wana.
Sisi ni watu wazima, kwa hiyo kuna vitu vingine unajua kwa vijana ni rahisi kupost vitu vingi.
Yeah.
Anakula anaposti, yuko na washikaji anaposti. Sasa mimi lazima mkumbuke jamani, umri umeenda, si unaona hata mvi mpaka kwenye ndevu sasa hivi. Kwa hiyo sana sana na post familia na wale watu wa karibu karibu ambao wanaruhusu. Unajua mtu kama Madam Rita ni mtu ambaye yuko social kwenye social media, lakini kuna watu wengine hawapendi wa posti posti kwenye social media.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana unaona sana sana naweka kidogo tu upande wa familia yangu, lakini siwekagi kila kitu kwa sababu kama nilivyosema mimi ni wa zamani. Kwa hiyo lazima nizingatie maadili yetu sisi ya zamani. Sio kila kitu lazima uweke kwenye social media. Sio kwamba ukigombana na mpenzi nimeposti, tukiwa tumepatana na posti, tukiwa tunafanya mambo mengine ya kuta nne na posti. Sio kwa umri wangu.
Okay. Lakini pia Master J, kuna ngoma ya Freedom ulionekana ya Sugu ulionekana, lakini pia ni moja ya ngoma ambayo iko kwenye Instagram page yako.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna ngoma ya Joh Makini na AKA ilitoka mwaka 2015, ukaposti ukaandika Mchaga kaamua.
Yeah.
Haujaposti ngoma zingine mpaka ukaamua kuiandikia hiyo ambayo uliiona, yani uliitazama kwa jicho gani mpaka ukaandika Mchaga kaamua?
Mimi ni wa zamani kama nilivyosema. Kwa hiyo zamani sisi sana sana tulikuwa tunaangalia content kwenye wimbo. Kwa hiyo ni je, msanii ni mkali, lakini vile vile je, mashairi, ana kipaji cha kuwa na mashairi makali, unaelewa? Mtu yote anaweza kaandika na kupenda wewe umeniteka, moyo wangu sasa hivi sijui dadadada, hivi vitu kama hivyo, hicho sio kipaji. Lakini mimi napendaga kusikiza ngoma ambazo zimeandikwa na mtu mwenye kipaji na zimekuwa delivered na msanii ambaye ana kipaji. Miziki ya sasa hivi kwa sababu ya social media sio kipaji tena. Sasa hivi unahitaji kuwa mtu wa kiki. Umenielewa eh? Sasa hivi social media mnazingatia kiki zaidi ili likes ziwe nyingi, comments ziwe nyingi, alafu advertisers waweke matangazo zaidi, umenielewa? Hasa huo mziki kusema kweli kwa upande wangu mimi si ufeel. Ndio maana miziki mingi unaona si post sana kazi za watu wengi. Kwa sababu mi I appreciate kwamba mtu huyo una kipaji cha kuandika na kipaji cha kuwa msanii. Hizo issue za kiki hizo mimi si deal nazo sana.
Wakati tunaanza msimu mpya wa BSS, nazungumzia mwaka jana, apart from kuposti picha ambazo zitakuwa cover za BSS, wewe Master J, nazungumzia Master J Salama pamoja na Madam Rita, kuna video fulani hivi ambayo Harmonize alikuja BSS akaimba Malaika, akaondolewa na Hashim Thabiti akamwambia sio Malaika.
No. Sawa. Yeah. Yeah, sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Then hiyo video imekuwa kama ikitumika sana kwa Harmonize kuencourage vijana, lakini ukaireport kupitia page ya Diamond, ukaandika vitu ambavyo Diamond aliandika, lakini ukaongezea comment zako.
Yeah.
Vijana wengi mchukue mfano huu kwa Harmonize wa kuto kukata tamaa. Do you think vijana wengi sasa hivi wamekata tamaa kwenye maisha yao, na unaamini kwamba Harmonize alivyoambiwa hawezi, angesema ndio siwezi, tungemwona Harmonize huyu?
Sawa sawa.
Na vipi unaona muziki wa Harmonize for now anavyofanya kazi pamoja na EP yake mpya na Burna Boy?
Kwa ufupi, naomba nijibu kwa haraka. Harmonize alikuja kwenye BSS siku ile uwanja wa Taifa, sio Harmonize huyo hapa sasa hivi. Yaani ukiangalia kipaji chake, Na huyu siku mkimfanyia interview atawaambia Diamond alivyomchukua, kwanza alipigwa boot camp, yani alifanyishwa tizi. Umeelewa? Mimi nakumbuka kabisa kwenye zile party kule Madale tulikuwa tunaenda, Harmonize anafanyishwa mazoezi, yeye ndo yuko busy unajua kusaidia saidia kwenye party nini. Sisi tulikuwa tunamuona miaka yote ile baada ya kumpiga chini kule Uwanja wa Taifa. Ni kwa sababu alikuwa anapikwa, umeelewa? Alikuwa anapikwa. Pale alipokuwa tayari ndo kazi WCB wakatoa kazi zake. Hii ni issue na uhakika mkiwafanyia interview wataambia ukweli. Mimi nilikuwa namuona wakati anafanywa training. Kwa hiyo watu wako busy kusema kwamba mnaona sasa mlifeli, lakini hawaoni, hawakuona kama sisi tunavyoona alivyokuwa anafanyishwa mazoezi zaidi ya mwaka, umeelewa, kabla ya kazi yake ya kwanza kutolewa na record label ya WCB. Upande wa Harmonize mimi namheshimu sana. Nimekutana naye juzi tu hapa. Mimi mkimuuliza hata mtu ambaye anaishi naye, shemeji yenu, wifi yenu, sha anaelewa. Mimi napenda nyimbo za Harmonize. Mimi ni big fan wa Harmonize na nilikutana naye nikamwambia hivyo hivyo. Umeelewa? Wala sihitaji kufake. Unaelewa? And I appreciate kwamba ni mbishi. Na amepata mafanikio kwa sababu ya ubishi, kwamba okay sawa, mmesema hivyo, ngoja mimi nikafanye hiki na hiki na hiki ili niboreshe, alafu nitarudi kuwaonyesha kwamba naweza. Watu wote wenye mafanikio wanakuwaga na fikra kama hizo.
Okay.
Yeah.
Mara nyingi BSS imekuwa mkilaumiwa sana kwamba wasanii mnaonyeshia kidole, hawafanyi vizuri, wakitoka kule wanafanya vizuri.
Yeah.
Tumeshuhudia kwa Harmonize, lakini pia tumeshuhudia one of the kijana ambaye yuko Kings Music. Yule mwenye sauti ndogo ndogo. Nakumbuka aliambiwa aka ni kademu ama ni kameni.
Namkumbuka vizuri, namkumbuka vizuri.
Yeah, mara nyingi BSS imekuwa na hiyo kasumba ya kunyoshewa vidole.
Yeah.
Mnahisi tatizo liko BSS ama liko kwa watu wanaonyoshea vidole?
Kama nilivyojibu, issue ni kwamba kuna msanii mwingine anakuja kushiriki akiwa na kiwango fulani. Umenielewa? Kama mimi nataka kuwa natunisha misuli, hapa niliko hapa ni bonge bonge. Nikija kwenye mashindano utanicheka. Lakini baada ya miezi 6 nikiingia gym mabadiliko yatakuwepo. Kwa hiyo inategemea mtu alikuja kwenye mashindano akiwa na kipaji gani, umenielewa? Kama huyo mtu angekuja na kipaji kama ambacho anacho kwenye mafanikio tukampiga chini ni sawa. Lakini wengi wanapigwa chini, wanaenda wanafanyishwa mazoezi alafu ndo wanakuja kutoka. Ndio maana ile video mimi sijaitoa ya Harmonize kama uliona. Nikasema kabisa naomba msikilize huyu Harmonize, alafu naomba mumsikilize huyu ambaye ametoka sasa hivi. Ni vitu viwili tofauti. Ndio maana unaona natukanwa, wananitukana sana. Asanteni wote mnaonitukana. Lakini wafanye research kidogo, waangalie. Ndio maana nimeacha pale siitoi. Yeah.
Okay, tukirudi kwa Harmonize, EP yake ndo saizi kitu ambacho kinazungumziwa sana.
Yeah. Sawa.
Kasha video moja ambayo ishaonekana amefanya na Burna Boy.
Yeah.
Wewe kama Master J ushapata muda labda kuisikiliza ile EP yake na what's your comment?
Imetoka tu, mimi nadhani ndio ilikuwa watatu kuidownload audio. Video imetoka tu, mimi nilikuwa kama wa sita kudownload video.
Okay.
Ni kama nilivyosema, mimi ni big fan wake na napenda sana. You see, Harmonize ana kipaji cha kuimba. Sawa. Na Harmonize ana deal na mashairi, ana kipaji cha mashairi. Ndio kama nilivyojibu awali, mimi na appreciate wale wasanii ambao wana vipaji. So, yani mimi nilikuwa kama watatu, yani ilivyotoka tu nilishaweka notification ile. Alivyoweka tu mimi nikapata kande hapo hapo.
Kawa nayo.
Bahati mbaya sijui nimeiba kwa sababu mimi nimedownload tu kutoka YouTube. Yeah. Yeah.
Okay, turudi kidogo, mwaka umeanza kidogo na mahuzuni.
Sawa sawa, sawa sawa.
Tulimpoteza mmoja kati ya kijana ambaye alikuwa anafanya kazi na producer ambaye alikuwa amemwachia studio yako MJ Records Machachari King Godzilla.
Sawa sawa. Sawa sawa. Yeah.
Ikapita kama siku kadhaa tukampoteza mtu ambaye alikuwa kwenye industry Ruge Mutahaba.
Sawa sawa.
Baada ya kama siku kadhaa pia akapotea mtangazaji Frank Bongo.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Hatujaona kitu chochote kwenye page yako ya Instagram.
Yeah.
Watanzania labda wanaweza wakatafsiri kwamba haujaguswa na hiyo misiba.
Sawa sawa.
What's your comment on that?
Narudi kwenye kwamba mimi ni mtu mzima. Sawa eh? Mimi nikifiwa na mdogo wangu, mama yangu, mimi nishafiwa na mzee wangu. Ukija kwenye msiba mamangu unapiga picha. Haki ya nani Mungu, nitaishia polisi tu. Ule uchungu ambaye mtu anao kwenye msiba. Kwanza mimi sielewi tabia kwa sababu eti mtu kabisa eti anapiga picha nikiwa nampa mdogo wake marehemu pole. Hivi kweli jamii iko serious?
Afu mtu kapiga nikiwa nimetoka kumwaga kaka yetu mpendwa. Hivi kweli una muda kama we kweli ni msiba ambao umekugusa? Kuna wengine hapa wameshafiwa. Unapofiwa unakuwa kama umechanganyikiwa. Uwezi, mimi nilikuwa sina muda mzee wangu alivyofariki hata kutafuta simu. Hivi unafiwaje? Au wewe mtu wa karibu amefiwa, una muda kabisa eti unatoa nani eti uko tunamwaga. Hivi wewe mama yangu amefariki unakuja unapiga picha kwenye msiba wangu. Waandishi wa habari kuja kuripoti ni sawa, lakini wewe kama rafiki yangu wa karibu kweli umekuja kwenye msiba mama yangu tuseme, alafu kweli unapiga picha. Hivyo vitu mimi sivielewi, lakini ndo maadili ya vijana wa sasa hivi. Ndio maana unaona mimi siposti kwenye social media. Kazi yangu mimi ni kwenda kuifariji ile familia, kuwapa pole na kusali. Umeelewa? Na sipigi picha, sihitaji kuposti wala kupiga picha. Mimi nimelelewa na wazazi wangu kwenye maadili hayo. Ndio maana unaona siweki kitu.
Okay.
Yeah.
Hatujawahi kusikia ukizungumzia basi chochote kuhusu Godzilla, pengo lake, vile vile Ruge pamoja na Kibonge.
Yeah.
Kwa uchache unazungumziaje?
Sasa si ndo hayo, siwezi kuongelea.
Okay. Master. Na hapo hapo kwenye Ruge Mutahaba marehemu, Mungu amrehemu, ni wewe ni legend wa siku nyingi sana.
Yeah.
Of course unajua kazi ambayo amefanya Ruge kwa sababu ni watu ambao mmeanza siku nyingi.
Mimi ndo nilianza naye.
Wewe ndio ulianza naye. Okay, asante kwa hilo.
Yeah.
Niambie ni sekta gani ambayo unaiangalia kwa jicho la tatu sana kwamba endapo tasnia ya muziki kupotea kwa Ruge wasipokuwa makini, hapo unaona kabisa pana uwezekano pakabomoka.
Hamna sekta ambayo itapotea. Alifanya kazi kubwa sana kwa sababu yeye kaanza, yani kwa ufupi industry yetu kaijenga kutoka almost zero. Lakini hapa tulikofika, ndo maana hata mkurugenzi wa Clouds Media Group alisema bahati nzuri alishawatengeneza kina Ruge Mutahaba wengine wengi tu. Umenielewa? Kwa hiyo tuko vizuri na hapa tulikofika tuko sustainable kama industry. Hatuhitaji kusema kwamba tunahitaji mtu fulani ili industry iendelee. Alishatufikisha pazuri. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi kabisa na industry yetu.
Umekuja kwenye uzinduzi wa tamthilia. Siku hizi movie wana tuzo zao.
Naam.
Bado mpaka sasa hivi tokea tustaki kwenye tuzo za muziki. Niambie tuna uhitaji kiasi gani kwenye tuzo za muziki au hatuhitaji kabisa?
Mbona mambo yanaenda tu. Wasanii wanafanya vizuri. Bado kuna charts ziwe za radio au za TV za video, umeelewa? Bado kuna charts. Lakini tuzo ni muhimu sawa. Unajua kwa nini? Mimi kama producer nataka nishinde best producer mwaka huu, umeelewa? Ni kitu ni heshima kubwa sana. Na kwenye ushindani nataka niwashinde hao wote wengine ambao ni competitors wangu. Kwa hiyo tuzo kwa mtazamo huo kwamba inaleta ushindani, kwa maana hiyo kazi kwenye industry inakuwa inaboreka. So kwa kiasi fulani ni muhimu, yes.
Okay, swali langu la mwisho. Watu wengi wamekuwa wakikutupia wewe lawama kwenye hili hapa. Shaa sasa hivi asikiki kwa sababu yako. Shaa jamani, unadhani kwa nini watu wanakunyoshea vidole wewe ndio unafanya Shaa asisikike? Na ilhali ulishasemaga wewe si meneja wake, wewe ni mtu wake tu kwenye maisha mengine.
Watu wanahisi kwa sababu ni mpenzi wangu kwamba na wivu wa yeye kufanya mziki, lakini hamna. Mimi tangia zamani, awali nilikataa kuwa manager au kufanya biashara na mpenzi wangu kwa sababu mimi nahisi kwamba tukigombana kwenye biashara huku nyumbani vile vile mambo mengine yataharibika. Kwa hiyo alianza na EY, alivyomaliza na EY kawa Mkubwa Fella na Tale, alivyomaliza mkataba na hao aliamua ngoja afanye biashara nyingine kwanza. Ndio maana mnaona yuko kimya, lakini sio uamuzi wangu. Yeah.